Pale aliposaini mule kuna kanuni, kuna vipengele. Yani mkataba ili uwe mkataba. Hili swala linalokuja kwamba pesa za Yusuf Kagoma zijaziwe kwa Azizi Andabwile, hilo si tulitambui. Swala la mkataba ni baina ya mtu na mtu. Hiyo kwanza ni moja, watu waelewe. Swala la mkataba ni baina ya mtu na mtu. Yusuf Kagoma ana compete namba na Shekhan na Aucho. Pale nani anakaa benchi?
Bwana VAR, salamu alaikum.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema.
Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla al-uzza wa rehma minha.
Naam, bwana, mashabiki wako wanasubiri kupata chakula kilicho cha moto kweli kweli kuhusiana na mchezaji wa Simba Yusuf Kagoma. Yanga mmeonekana nyie mmeweka pingamizi katika mchezaji wao, mmeenda TFF mmesema kwamba nyie yule ni mchezaji wenu halali. Hili limekaa vipi?
Naam, kabla ya yote awali kujibu hili swali la msingi kabisa la Yusuf Kagoma. Na ni mijadala ambayo inaendelea sasa hivi. Ni mijadala mikubwa kweli kweli ambayo inazidi kugonga vichwa vya media mbalimbali. Na hususan ni kama jambo ambalo liliamshwa. Jambo la Yusuf Kagoma lilikuwa tayari lishazungumziwa muda sana, na baadhi ya process zilikuwa tayari zishafuatiliwa. Ni kweli ikiri wazi Yusuf Kagoma alisaini Young Africans. Huo ni ukweli. Lakini Yusuf Kagoma ni mchezaji wa ndani, ni local player. Na mchezaji unaposaini mkataba kwenye klabu nyingine una vitu kama viwili au vitatu vya kuzingatia. Umenielewa? Kitu cha kwanza kabisa, hata wale mawakala ambao wanawasainisha wachezaji mikataba huwa wana vitu vyao ambao kanuni ambazo wanazingatia. Mchezaji unapomsajili au mchezaji unapomsainisha mkataba kwenda kwenye klabu nyingine, je, ile klabu anayo nafasi ya kuweza kucheza? Hicho ndio kitu cha kwanza kwa mchezaji. Hakuna mchezaji yote duniani anatamani kutoka ndani ya klabu kuja ndani ya klabu alafu akakaa benchi. Umeelewa? Kwa jicho la kwanza la wakala wa mchezaji huwa anaangalia hii klabu iliyokuja kumuomba mchezaji wangu kwa maslahi ya mchezaji wangu mimi, je, ana namba ndani ya kikosi kile? Wakala akishajiridhisha kwamba ana namba, umeelewa, basi anakuwa ipo tayari kuzungumza na klabu ambayo mchezaji anatoka kuelekea klabu ambayo mchezaji anaenda. Watu wanafanya biashara na mchezaji anafanya nini? Anasainiwa. Kwa Yusuf Kagoma alisaini Young Africans akiamini kwamba anaenda kugombea namba, na huo ni ukweli. Pale Young Africans hata umlete mchezaji gani, mchezaji wa kiwango gani, bado anahitaji kugombea namba ndani ya klabu. Kwa hiyo Yusuf Kagoma alipoenda Young Africans, aliposaini, alijua kabisa naenda kugombea namba. Lakini baada ya siku 2 3 4 5 6 ilipokuja dili la Simba, Yusuf Kagoma akaumiza kichwa, sasa kwa nini niende nikagombee namba wakati kuna klabu ambayo na uhakika naweza nikaenda nikapata namba na nikacheza? Sijui umeelewa? Na hili ndio tatizo la wachezaji wetu wa Kitanzania. Wanapokuwa hawana mawazo ya kuwa na maamuzi sahihi katika wakati sahihi. Tamaa wakati mwingine ni mbaya. Sijui umeelewa? Yusuf Kagoma akaona hapa Simba mbona kama namba ipo? Kwa nini niende nikagombee namba wakati hapa Simba kama namba ipo? Ndipo mtoto akaingia tamaa, akasainishwa Simba, akaamua kwenda kujiunga na Simba na akatangazwa Simba. Lakini tayari kashasaini wapi? Kashasaini Jangwani. Kwa hiyo hilo swala lipo wazi. Yusuf Kagoma ni mchezaji halali wa Young Africans. Sijui umeelewa? Yusuf Kagoma ni mchezaji halali wa Young Africans. Sisi hatuna kesi na Simba. Young Africans haina kesi na Simba, na watu waelewe. Yaani sisi hatuna kesi na Kolo Chakavu. Wala hatuna shida nao. Sisi tuna mchezaji na Yusuf Kagoma. Yaani sisi tuna kesi na Yusuf Kagoma, mchezaji.
Wa nini sasa?
Mchezaji wetu sisi amesaini kwetu. Sasa kama kasaini kwetu, sisi tuna dili na wakwetu sisi. Sasa nashangaa leo vyombo vya habari, mashabiki wa Simba, inaenda mpaka msemaji wa Simba anatoka ndani ya media anaongea maneno ya kipumbavu kabisa, maneno ambayo hayana macho, hayana masikio, kwamba wao mchezaji kasamehewa. Nani kasema kama kasamehewa Yusuf Kagoma? Nani kasema? Ali Kamwe msemaji wa klabu katoka akasema tumsamehe. Engineer Hersi katoka akasema Kagoma kasamehewa. Kagoma hakuna kiongozi wa Young Africans ambaye amesema kama kasamehewa. You know, sisi hatudili na maneno yake. Tunadili na Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma kama anahitaji kusamehewa, kama alivyosema msemaji wetu, yani msemaji wetu sisi kashamaliza. Sisi tuna msemaji ambao anajua mpira kashamaliza. Kama Yusuf Kagoma anataka kusamehewa, atoke hadharani aombe radhi.
Jamani Young Africans, nimefanya makosa, nimekosea, nimeteleza, naombeni mnisamehe.
Sasa nyie kumfanyia vile ni kwamba mnamkomoa au mnafanya nini?
Hapana, sisi tunafuata kanuni. Tulipotoka kwenda kumfuata kumsajili, yani tulipomapproach au tulipoenda kumtongoza, tulipomhitaji awe mai wetu, tulimfuata kwa miguu miwili na mikono miwili, karatasi, kalamu na peni. Na yeye ni mchezaji wa Tanzania, sijui unaelewa, na ana wanasheria wake wa kumlinda na ana wakala wake. Alikubali akiwa na akili zake timamu, alikubali akiwa anajua kile anachokifanya, sijui unaelewa. Kagoma hakusaini Yanga akiwa mlevi, si kwamba labda alikuwa amelewa, kwamba alikuwa amelewa, alikuwa hana akili timamu. Na ndio maana kwenye masuala ya mikataba na masuala ya kusaini, yani kuna kipengele kuja nafanya maamuzi haya nikiwa na akili zangu timamu, yani hajalewa wala hajachanganyikiwa, alisaini akiwa na akili yake timamu Yusuf Kagoma. Kwa sisi sio kama tunamkomoa, sisi tunapata protocol za nini? Za mpira, sijui umeelewa. Hayo mambo yashafanyika ndani ya ardhi hii, Bernard Morrison yashatokea kwetu sisi, sijui umeelewa. Wachezaji wengi sana wanapitia hali hiyo, lakini anachotakiwa kifanya Yusuf Kagoma ni kulinda maslahi ya karia yake ya mpira, bado ni mdogo, sijui umeelewa. Kama hili jambo litaendelea likaendelea kuwepo mpaka msimu ukaisha, na maana Yusuf Kagoma ana hatari ya kukaa benchi mpaka nje, mpaka mwisho wa msimu. Sasa anakuwa katengeneza nini kwenye karia yake?
Sasa uongozi wa Singida Fountain Gate wanasema kwamba zile pesa ambazo mlizitoa kwa ajili ya Yusuf Kagoma, nyie mliomba kwamba zibadilishwe ziongezewe kwa ajili ya Azizi Andambwile. Sasa hiyo kesi inakuja vipi tena bado mnang'ang'ania na huyo Yusuf Kagoma?
Nisikilize, swala la mkataba ni baina ya mtu na mtu. Hiyo kwanza ni moja, watu waelewe. Swala la mkataba ni baina ya mtu na mtu. Ndani ya Singida Fountain Gate, sawa, kuna wachezaji wawili tuliwatongoza, tuna wachezaji wawili tuliwahitaji, Aziz Andambwile na Yusuf Kagoma. Aziz Andambwile tayari yupo Yanga, anaitumikia Yanga, sijui umeelewa. Yusuf Kagoma yupo Yanga, sijui umeelewa. Kwa hili swala linalokuja kwamba pesa za Yusuf Kagoma zijaziwe kwa Azizi Andambwile, hilo si tulitambui. Hajasema rais wa klabu wala hajasema mwanasheria wa klabu wala msemaji wa klabu. Kuna vitu vingine tunahitaji official kutoka ndani ya klabu yetu. Yaani mambo ya pirimirai, mambo ya filimbi mtaani, sisi Yanga tushavuka. Yaani Yanga sasa hivi ni klabu kubwa, sio klabu ya kwenda na msukumo wa maneno ya watu. Yaani sisi hatufuati upepo, sisi sio bendera fata upepo. Sisi ni nanga, ni mashine za kazi, tunaenda tunavyotaka sisi, hatupelekeshwi, naoza sisi, dereva sisi. Kwa haya maneno ya sijui pesa ya Azizi Andambwile, swala la Azizi Andambwile litabaki kwa Azizi Andambwile, swala la Yusuf Kagoma litabaki kwa Yusuf Kagoma.
Sasa tuliweke sawa. Nini ambacho mnakihitaji nyie? Nini ambacho mnakihitaji kwamba Yusuf Kagoma aombe msamaha au nini mnachokihitaji zile fedha zirudishwe?
Yusuf Kagoma afate kanuni na matakwa ya mkataba pale aliposaini. Mule kuna kanuni, kuna vipengele. Yani mkataba ili uwe mkataba, mkataba ni makubaliano ya pande mbili, ambayo makubaliano hayo kiongozi wao na msimamizi wao ni kanuni na sheria. Kwa ile kanuni na sheria iliyotukutanisha tukaunda mkataba na Kagoma, ndio Kagoma isimamie. Sijui umeelewa? Swala la kusema sijui tumsamee au tunini, hayo ni masuala mengine ya kiungwana. Sijui umeelewa? Tunachokitambua sisi, Kagoma yeye afate kanuni ya mkataba na sheria za mkataba, but enough. Tutalila Kagoma kwa njia hiyo.
Wanasema baada ya kuona wao wamekuwa sawa sasa, kama maji yametulia katika mtungi ndo mnaamua sasa kuwachafua ili maji yatibuke.
Hivi nikuulize swali la msingi. Haya maneno yanatoka wapi? Ya kusema kwamba sisi tunakaa kuwachafua wao ili maji yatibuke. We Yusuf Kagoma pale Yanga anamweka nani benchi? Wewe hapo mwandishi, Yusuf Kagoma pale Yanga nani anakaa benchi? Yusuf Kagoma ana compete namba na Shekhan na Aucho. Pale nani anakaa benchi?
Sasa kwa nini mlitaka kumsajili? Kwa nini mlitaka kumsajili?
Swali la msingi ndipo hapo. Yaani unajua pana vitu wala na ndio maana Young Africans hizi taarifa zinatoka kwenu nyinyi mjue. Hamna kiongozi wa Yanga ameongea, rais wa Yanga hajaongea, mwanasheria wa Yanga hajaongea, wala msemaji wa Yanga hajaongea. Haya maneno mnaongea nyinyi. Kwa nini mnatusemea?
Yusuf Kagoma, taarifa ya Yusuf Kagoma itatoka kwetu sisi Young Africans. Tuna uongozi, ndio maana Yanga ina rais, ina CEO, ina mwanasheria, lakini pia ina msemaji wa klabu. Sawa. Sasa nyinyi kama wote mtakuwa wasemaji wa Yanga, Ally Kamwe kazi yake nini? Tuache Ally Kamwe asimame kwenye nafasi yake. Yule ndio msemaji wa klabu. Ally Kamwe atakuja kutupa sisi taarifa. Bwana, swala la Yusuf Kagoma limefikia hapa. Sio mtusemee, mnatusemea kwa misingi ipi? Mnatukondesha. Nyie jueni jambo moja. Yusuf Kagoma kasaini Yanga, kasaini Simba. Yusuf Kagoma afuate kanuni, enough.